Guys hapa.
Sema kilichokuleta.
Mdogo wangu yuko hospitali anapumulia mrija. Eh? Alafu wewe relax tu humu ndani.
Umesema hospitali hapa ni nyumbani kwangu. Kwani hapa kuna nesi au dokta?
Ah. Kwa hiyo sasa kina maana kwamba yani wewe umeona kwamba kwenda kumteleza hospitali ni swala la kawaida kabisa kwako. Mdogo wangu ameugua, naumia. Sijui umempa sumu. Mimi napigiwa simu, niko nyumbani, eti apate hata chakula. Yaani uko nyumbani kabisa ni kwa raha zako tu umeona amani.
Kwa hiyo hapa ni hospitali au mkuja tena na kelele? Si nikwambia kuja kwangu uje na adabu.
Kwa hiyo mpeleka hospitali kwenda kumtelekeza. Maana yake si ndio hivyo?
Wewe usiulize kama tumtoe hapa.
Ah, kwa hiyo ndugu zake ni hospitalini. Eh?
Nikuulize wewe ndugu yake. Unakuja kuhoji kwenye miji ya watu.
Wewe mama, wewe unajiamini nini wewe mama? Ni mchawi.
Mwanamke. Mimi ni mwanamke ninayejiweza, siogopi kitu.
Sasa kawaida wewe ni mlogi. Ulinogi? Kwa sababu haiwezekani mdogo wangu, nilikwambia kwamba namtaka mdogo wangu niondoke, ukamkatalia, lakini leo hii mdogo wangu yuko hospitali. Dada, nisikilize.
Nilikuonya mara la mwisho, ukija kwangu uje na adabu. Leo umeingia ndani kwangu tena na kelele. Sawa, nisikize wewe kaka. Kama mdogo wako nenda kwa hospitali, kamuulize dokta. Hapa hamna dokta wala nesi.
Hivi dada, una akili wewe?
Sisi tumezaliwa wawili tu ndani.
Adabu unaielewa?
Adabu na
Siwezi kuwa na adabu kwa mtu ambaye hawezi kuthamini mtoto wa mwenzake. Eh, yule ni mdogo wangu mimi. Wewe sasa hivi unamthamini mdogo wako.
kwenye mji wangu mimi.
Mdogo wangu namuona fala fala, unaenda kumpa sumu.
Sawa.
Sasa hivi anahangaika hospitali.
Nisikilize, kama una point toka nyumbani kwangu. Sitaki makelele.
Wewe unataka pointi gani kutoka?
Yoyote.
Nataka niondoke na mdogo wangu leo, naondoka na mdogo wangu.
Yaani unataka nisema nyumbani kwangu? Wewe una akili wewe?
Hivi mayo sasa?
Yaani unasemaje? Toka nje.
Hivi una akili?
Toka nyumbani kwangu.
Unanipiga.
Tena adabu.
Mdogo wangu umempa sumu. Hapo na mimi unanipiga.
Huo ni mfano. Yaani huo mfano. Na kama wewe mwanaume kweli unaweza anzisha.
Mimi ni mchawi. Nakwambia hivi. Naondoka. Ila naporudi hapa sasa, naporudi naenda kuchukua polisi na ndugu zangu tunakuja hapa.
Njoo na mapolisi wako utanikuta tena hapa hapa, pumbavu mmoja wewe. Nishakukataza marufuku kwangu.